Kwa hiyo mtembeleaji anapoingia kwenye banda la Tanzania limetengenezwa katika maeneo manne. Eneo la kwanza, mtu kama anashuka kwenye ndege yuko juu anaiona Tanzania. Kwa hiyo anaona nini? Ataona vitu mbalimbali vivutio kama unavyoona. Tuna mji ya Dar es Salaam kutokea juu, mji wa Zanzibar Stone Town kutokea juu, tuna maeneo ya mbuga za wanyama Serengeti, kuna Ngorongoro, unajua maeneo hayo jinsi yalivyo ya vivutio vikubwa. Lakini tunaona maeneo ya ziwa Mwanza, anapita Mwanza ataiona ziwa Victoria. Banda letu liko eneo la mobility, limeandikwa Mobi 12. Na mtu anapoingia kwenye banda letu anapata experience, anapata kuiona Tanzania japo kwa ufupi kutoka anapoingia mpaka anapotoka. Na kwa ufupi banda letu kwa summary limetengenezwa kwa mambo ya kijamii na mambo ya kiuchumi. Na banda letu la Tanzania limetengenezwa kwa idea ya kuwaelezea watembeleaji jinsi unavyoingia Tanzania, utakapoitembelea Tanzania mpaka utakapoondoka, jinsi unavyoondoka na experience ya Tanzania. Sisi kama unavyofahamu nchi yetu ina mambo mengi, yani ni kubwa, ina vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima tuende kwa kipaumbele. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya tumekuja na vipaumbele vya sekta kubwa tatu. Tumekuja na sekta ya utalii kwa sababu kama unavyojua tuna nguvu nyingi kwenye utalii. Mungu ametujalia maeneo mengi ya utalii ambayo mengine bado hata hayajawekwa kwenye soko. Kwa hiyo tuna utalii. Kwenye utalii tumekuja kuonyesha vitu ambavyo vingi vinatutofautisha sisi na nchi nyingine mbalimbali. Miezi mitatu ya awali tulikuwa tumeweka maudhui mengine, na sasa tumeshabadilisha banda letu limekuja na maudhui ambayo yanatutofautisha kabisa na nchi nyingine. Kwa hiyo kama unavyoona mtazamaji, utakuja kuona mlima Kilimanjaro ambao umewekwa huko Tanzania, utaona maeneo mbalimbali ya Zanzibar ya vivutio. Kama nilivyosema mwanzo, maonyesho haya tumeanza tarehe 1 mwezi wa 10 na mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 tumekamilisha miezi mitatu ya awali. Na mwanzo tulikuwa na mambo mengine tuliyokuwa tumeonyesha kwenye maeneo haya haya ya utalii, lakini kutokana na maoni ya viongozi na mabadiliko ambayo tunataka kuonyesha kwa awamu hii ya pili, kumekuwa na maboresho makubwa na tumekuja na mambo, picha, maudhui ambayo yanaitambulisha Tanzania kiupekee sana. Kwa hiyo ndio kama hivyo nimesema, utaona tumeanza na miji, tumeonyesha lugha ya Tanzania, tumeonyesha makabila, tumeonyesha pia Big Five wanaitwa wanyama wale wakubwa watano ambao ni kina faru na wenzao. Tumeonyesha maeneo mengine ya conference tourism, utalii wa kumbi tumeonyesha, lakini hiyo tunaionyesha kama tunazo, lakini pia tunatafuta wawekezaji kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo maeneo yetu yanavutia, lakini wanapoingia tu hapa mwanzoni wanaona kabisa Tanzania. Hatusemi tu tuna vitu vya vivutio, tunasema kwa ushahidi, kwa sababu mwaka huu tumepata tuzo kwenye maeneo matano hivi. Tuzo ile inaitwa World Travel Award. Tumekuwa winner kwenye maeneo ya kwamba destination ya mwaka 2021 watu wengi walikuja Tanzania, kwamba mbuga za wanyama tumekuwa washindi ile mbuga ya Serengeti National Park. Tumekuwa na bichi Zanzibar ndio imeshinda. Alafu hoteli nzuri ile hoteli Verde ya Zanzibar ndio imeshinda, na kisiwa kizuri cha Thanda ndio kimeshinda. Kwa hiyo tukisema hivyo wanaingia tu wanaanza kuona evidence kwamba utalii wa Tanzania uko juu sana. Kwa hiyo eneo la pili tunawaonyesha watu wa ulimwengu, watu wa kimataifa kwamba Tanzania ina utajiri mkubwa wa madini. Kwa hiyo wanapoingia wanakutana na madini ya Tanzania. Kwa hiyo tuna ramani pale zinaonyesha aina mbalimbali za madini. Kuna madini ya viwanda, kuna madini ya vito, kuna madini ya yale madini ya vitu, madini ya thamani kama dhahabu na vitu vingine. Kwa hiyo kuna ramani pale zimeonyesha, lakini hatutoki mbali, tunaonyesha pia na fursa za uwekezaji katika maeneo ya madini.
Kwa hiyo kuna eneo hilo kama unavyoliona hapa, tuna ramani hizi nne, tuna maeneo yanayoonyesha opportunities zilizoko, fursa zilizoko kwenye uwekezaji kwenye madini. Lakini watu wanajionea kito cha thamani ambacho kinatoka Tanzania pekee, na tumekiweka kwa wingi sana hicho kito cha Tanzanite. Na hatukuishia kuwaonyesha tu kwenye kuona au kuona picha au vipi. Tumekuja na mfanyabiashara mmoja hapo wa Tanzania ambaye ana vito, na vito vile vinapendwa, watu wanashangaa, walikuwa hawajai kuona na watu wananunua. Kwa hiyo tutaendelea kuitangaza Tanzania kupitia maonyesho haya. Eneo lingine ni eneo la kilimo. Tanzania, asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo, na sisi kwenye biashara za kimataifa kitu kikubwa ambacho tunakipeleka ni mazao yanayotokana na kilimo, weza mazao yenyewe au yaliyosindikwa, lakini yanayotokana na kilimo. Kwa hiyo tuna eneo ambayo tumekuja tumeonyesha angalau kwa sehemu mazao matano ya biashara. Tuna eneo hili kama unavyoona, tuna karafuu inayolimwa Zanzibar, tuna kahawa, sisi tuna kahawa nzuri ambazo za aina mbili, Arabica na Robusta, lakini tumekuja na chai ya Tanzania, tuna pamba kama unavyojua pamba tunalima kwa wingi na ni nzuri, lakini pia tumeonyesha zabibu na mwani unaolimwa Zanzibar. Kwa hiyo kuna eneo hilo na watu wanaona, walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo tunaendelea kuitangaza Tanzania kupitia kilimo. Si kilimo tu kuona, kuna maeneo ambayo ni uwekezaji kwenye maeneo ya kilimo. Kwa hiyo tumekuja na miradi ya maendeleo ambayo nchi kama serikali inaifanya ili kuhakikisha uwezeshaji katika kilimo, uwezeshaji katika utalii, uwezeshaji katika biashara na uwekezaji. Maeneo hayo ni miundombinu. Kwa hiyo tumeonyesha SGR kwamba tunaendelea kutengeneza SGR ambayo itaconnect wa Tanzania na kutoka kwenye uzalishaji kwenda kwenye masoko, kutoka mtu kwenda mtu, lakini ina connect kutoka kwenye bandari ambapo wanaleta nchi nyingine wanapitia kwenye bandari zetu kwenda kwenye nchi mbalimbali ambazo hazina bahari. Kwa hiyo SGR ita connect hizo nchi kutoka kwenye bandari kwenda kwenye maeneo hayo. Lakini pia tumeonyesha hizo bandari ambazo Tanzania tunazo. Bandari tatu kwenye bahari ya Hindi kubwa, lakini bandari zilizoko kwenye maziwa, ziwa Victoria, ziwa Nyasa na ziwa Tanganyika. Hizi zote zinaonyesha kama kauli mbiu ndogo yetu inavyosema connectivity, Tanzania ready for take off. Kwa hiyo tunawaconnect mataifa mengine na mataifa na biashara ya kimataifa. Tuna connect wa Tanzania kutoka kwenye uzalishaji kwenda kwenye masoko hivyo. Linalounganisha yote ni uwekezaji. Kwa hiyo tuna fursa za uwekezaji za Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja na kwa nini uwekeze Tanzania, maeneo ya kuwekeza kwa ufupi kote kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo mtu anapoingia hapa kuanzia mwanzo mpaka anapofika mwisho, anatoka na kuijua Tanzania, anatoka na fursa anazoweza kuja kuwekeza, anatoka na kuifahamu vizuri jamii ya Tanzania. Eneo moja linalowavutia sana watu ni hilo eneo la makabila. Tanzania tuko zaidi ya makabila 120. Kwa hiyo sisi tumelitengeneza kama tumeliweka kwenye fasihi kwamba tumeweka mti mkubwa ambao una matawi mbalimbali, makabila zaidi ya 120, lakini yametoka kwenye shina moja na mzizi wake ni lugha ya Kiswahili. Sio tu kuwaonyesha watu tuko wengi tunaongea Kiswahili. Kiswahili ni asili ya kuleta amani kwenye nchi. Ndio maana katika kuongea lugha moja kuna umoja, kuna upendano, kuna amani, ndio inaleta utulivu. Na hata wawekezaji wanapokuja wanakuta watu wanaongea lugha moja, hakuna haja ya kuhangaika. Akijua Kiswahili anaweza kuwasiliana na soko lake au input yake, yani kama wafanyakazi au kitu gani. Kwa hiyo Kiswahili ndio nguzo, pamoja na nguzo nyingine, nguzo ya taifa letu kusimama kama umoja. Kama haitoshi, nikisema mambo ya kijamii, tunaonyesha pia watu tumetoka wapi, uongozi wetu. Kwa hiyo tuna uongozi, tumeweka viongozi wetu kuanzia awamu ya kwanza tulipopata uhuru mpaka awamu hii ya sita ambayo tuna rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, yeye ambaye ndiye anawapokea kwenye banda. Lakini kuna eneo ambalo tunaonyesha kuanzia Mwalimu Nyerere, awamu zote tunawaelekeza. Na sio tunataka kuonyesha picha zao, tunaonyesha kwamba Tanzania tunabadilishana uongozi kama katiba yetu inavyoonyesha, na hii tunabadilishana kwa amani, hakuna mapigano, na viongozi wanapotoka wanaendelea kuwa na ushirikiano.
Kwa hiyo tumewaonyesha na watu wanakuwa wako interested kuona hicho kitu na wanafurahia. Na maeneo tumeleta na marais wa Zanzibar awamu 8, kwa hiyo mtu anapita anaiona pia upande wa pili, anajua muungano wetu, maana wengi wanauliza hizi ni nchi mbili, tunawaelezea historia ya muungano. Kwa hiyo Watanzania tumekuja, tumejipanga.